Alo, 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 watu wangu, how are you? Sasa leo, today we are shooting a very important day at Mukurweini. The Education Day in Mukurweini constituency hosted by the one and only Honorable Kaguchia. Na huku we tumefika na baridi ni njema. Hatujaisikia hivi, ni kama huku ndo inatengene, huku ndo fridge iko ya Nyeri. With me niko na mrembo fulani hapa anasemanga ati yeye ni small girl with big lens, na ndio hii hapa.
Bado.
Hebu wasalimie.
Hey, how are you? Yo yo. Ama nafaa kusema aje? Yo yo.
Anakwaga mshy.
Hii ni ingine mwecheche anakuanga mshy.
What's happening today?
Today is the second edition of Mukurweini Educational Day. This day is aimed to appreciate the students. You remember very well we covered education first time, the previous one. That was 2024, we covered the Education Day.
2024.
So this is the second version. And in this one, the MP is aiming on appreciating the students who have done exemplary well. You remember very well that the previous one, tulipata walipelekwa mpaka majuu, wale wanafunzi walikuwa wamepita vizuri na walimu. So pia hii mwaka, I don't know what is in store, but we wait and see. But I find it just a nice way of appreciating the students and the teachers. Yeah.
I think this is a very nice way of appreciating the learners, motivating them, and congratulations to Honorable Kaguchia. Mazee kazi amechapa. I've been lucky to move around Mukurweini constituency na kazi imepigwa. So naona kama yeye ni two term kama sikosei sana. Haya, today
Let me put it this way. Whether two term or one term or no term, the impact he will have left on our students, haitakuja itolewe Laban. I think it's high time we have a conversation of you as a leader, what are you bringing on the table? Si ati ungoje. I find him saying that hata kama hatarudi Mukurweini, atajua ameacha impact kwa wanafunzi wa Mukurweini, na akirudi atapata chance ya kuendeleza. You see it?
Thank you. Now, nataka uniambie leo na hii big lens yako ni nini unataka kufanya hapa?
Photo moto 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 moto, hiyo nayo si tafadhali. Ikikuja ni photos, that one I will do. And then hey, Mhesh, thanks a lot kutupea hii job. Mi niko na streaming genius hapa, hiyo nayo najua mambo ni mwecheche. Nimeona kazi inapigwa hapo, bro ako na kamera ingine inanitoa mbio.
Sasa Eunice atakuwa hapa hivi kupiga mapicha na last hiyo ya 2024 tulifanya pia na yeye, iko kwa YouTube ya Third Vision. Sasa ya leo tuna stream kwa Facebook ya Honorable Kaguchia na bado kwa YouTube yetu. So Third Vision tutakuwa tukipiga the live streaming now na nataka niwapeleke, that's the setup. Mnaona penye iko ni A-frame. So nataka niwatake tour nionyeshe gear zenye tunatumia. Behind the camera hii yenye inachukua kuna jamaa anaitwa Edu hapo. Sasa yeye leo ni mambo ya behind the scenes nini nini. And so mimi nitakuwa kwa studio na msichana fulani anaitwa Julia. Tumjulie hali. Tuende kwa Julia tumjulie hali, we see table yake inakaa namna gani. So hii ndo table ya Julia na tutakuwa hapa mimi leo na Julia. Although mimi matime zake nitakuwa nikipiga drone juu. So hii table ni ya Julia. Julia, say hi. Wacha tukujulie, wacha tujulie Julia hali.
Hello, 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 hello guys. How are you?
So just to take you through hii table venye iko, karibia kidogo uweze kuonyesha. Hapa tuko na switcher Osigo Stream, tuko na screen yake ya kumonitor. Leo tunapiga live streaming ya kamera mbili. So hizi Behringer HPX 2000 tuna monitor hii sound yenye inaingia hapa, na tuko na sound card ya Behringer pale. Sisi tunapiga tu Behringer, Behringer, Behringer kwa sababu Behringer wanafanya kazi fiti. So tuko na hiyo, tumetoa sauti kwa mixer iko ile side, alafu we have these transmitters. Hii ni Hollyland Mass Pro Mark 2 na hii ni Accsoon Sainview CSE. So hizi zote na hii nimepower zote na type C na power bank moja hapa hivi. So hii power bank inapea hiyo na hiyo na hii screen juu hii screen pia tunapower na type C. And then we have our small router here.
Lakini usiite small, inapiga saizi tumeona hapa hivi inapiga around 30 Mbps na hizo ni njema. Alafu tuko na lapi hapa, hiyo sasa ndo inarusha maneno kwa hewa. So nataka tutembelee tuone hizi kamera ziko hapa ni gani na nani wanamani hizo kamera. Very nice. Hapa tuko na the tall man mwenyewe ameshika secondary camera ama kamera 2. Hebu awambie anaitwa nani? We Mr. Tallman, what's your name?
Mi naitwa Mzee AP.
Kwani miaka ni ngapi?
650.
Halo. Ehe. Sasa hebu tuele hii kamera yako ni gani na utakuwa ukipiga shughuli gani hapa hivi leo?
Hii ni Canon 250D. Leo itakuwa inapiga kamera tu cutaway sana sana na hivyo hivyo. Na tumejaa ngori.
Na tumejaa ngori. So hii ndo kamera itaweza ku move around. Kutupea nini? So ako na wide na ako na zoom. So ataweza kuchange tu kulingana na venye situation ita demand. Wacha tuende kwa kamera tu, kamera main camera tuone iko wapi. Imepandishwa juu mahali juu ya Kuja tuende du. So this is the camera, the main camera na ni Sony Alpha 7.
Representative from Timazi, Timazi representative. Ah, very good. I would like to see you a minute.
Tunaipiga lens ya 70 to 200 f2.8 juu.
I would also request that if we have the Mukurweini PhD holders, Mukurweini PhD holders, if you're here, because they are not yet here.
Pale mbele kuna kagiza kidogo. So tumerig hivyo, tumepea axle. We are tapping the energy from tunatumia dami juu hapa tutakaa masaa mingi hapa. Inakaa ni kama itasukuma njema hivi 8 hours.
Guta Global Health, Guta Global Health.
So 8 9 hours. Not forgetting tuko na mzito mwenye hii jembe anaitwa Kevo Sparta.
If you're here, Guta Global Health, I would also like to see you.
Anasema
Ndio hiyo, nimejaa ngori.
And please, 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 if you're here, let me have a moment with you.
sasa hiyo ndo setup yetu ya leo. Stream sasa inakuja pale YouTube na itakaa njema mno.
Guta Global Health, tafadhali, na Mukurweini PhD holders
So that's our setup for today. Cheers guys.